Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, so guys, nawaletea habari mpya mpya na moto moto sasa, yeah. Kwa wenye hamja subscribe to my YouTube channel, you can just subscribe saa hii and wait for my content. I always upload daily, daily, daily. Ukiona sija upload jua nimekuwa busy. So I couldn't afford to record a video. Yeah. Otherwise, I always post daily. So guys, today I just want us to talk about kitu tu, vitu zimekuwa tu zikitrend normal in Tanzania. Yeah. Tanzania kitu kimekuwa kikitrend. Ni nini imetrend sana hii wiki? Yeah? Yeah, vitu kama hivyo. So tukianza na normal trends za Tanzania, tutaanza na Juma Jux na Diamond Platnumz, nyimbo yao ya Ikwech. Ikwech tumeona inafanyiwa challenge mpaka na Central Cee na Trump. I don't know, sijui ni AI ama si AI, but kina Trump, kina Obama bin Laden, hata Obama bin Laden, Obama bin Barack, yeah. Haya, kina nani? Kina Lil Wayne, unaona wamefanyia hiyo ya Ikwech, yeah, imefanyiwa trend. So the song is doing well. That's how we can conclude it. The song is doing well and inshallah inaelekea sijui ni 10 million views. Iko sawa, yeah. So congratulations to Diamond Platnumz and Juma Jux for that song. At least Nigeria imeshikilia number 1 on trending, na Kenya imeshikilia number 4 on trending, Tanzania imeshikilia number 1 on trending, and so on and so on and so on. Then tukitoka hapo tunaingia kwa mwanangu Harmonize ambaye anadaisha kwamba yeye net worth yake sasa ni 1 billion. Not 1 billion issue. In fact anasema yeye net worth yake ni 20 billion, yeah. So amesema yeye vitu anamiliki zina cost 20 million in net worth. That's his net worth. I don't know. Okay, maybe kazi ya muziki iko na pesa, sisi hatujui. Being a musician probably comes with a lot of money that we are not sure of, yeah. Juu sasa, okay, tukihesabu mashow nini, inawezekana akakuwa na hiyo net worth, yeah. Na pia inaweza isiwezekane. Juu sasa 20 million, 20 billion being your net worth, my friend, uko vizuri, yeah. Ndio maana anasema yeye hashindwi kulea Kajala, hashindwi kulea Paula, hashindwi kulea Marioo mkwe wake, unaona, and so on and so on. Haya, tukitoka hapo tunaenda huko kwa Kuslav na Diamond na Rayvanny. Rayvanny aliintroduce msanii wake Kuslav na album yake ya Gold inafanya vizuri tu, in real sense, yeah. Ukiangalia hiyo album inafanya vizuri kimziki, it's going well. Hata imempusha na elekea subscriber 50K, which is good. Yeah, amefungua YouTube channel nyuma yangu, but since I don't have connection, I should accept myself that huyu jamaa amenipita na anaendelea kufanya vizuri. So the video is doing well, the album is doing well. Video ya Moyo Swala la Mapenzi, fanya tupumzike sasa is doing well, yeah. Then kuna ile ingine ya Asante na zingine nyingi, yeah. Hata kuna hii ingine mpya ya Tunda doing well, of which is good, yeah. The Rayvanny is showing all, he is giving all his support to kwa msanii wake na and inshallah msanii wake atakuwa mkubwa, yeah. That's what we call connection, my friend. Usingoje connection nyingine, ipo ndo connection iko, yeah. Tukitoka hapo, Mbosso aliachilia ngoma yake gospel yake, pia hiyo inaendelea kufanya vizuri. Alikiba anaendelea kujibizana na watu mtandaoni kuhusu hiyo ngoma ya BN hiyo ya Leo Silali Itisha Dorime, haya whatever, yeah, finale, yeah. So I think Zuchu naye anaambiwa ako na mimba, but wambea wameshindwa kuprove kwamba ako na mimba, yeah.
So that's all. Thank you guys for subscribing to my channel. Leo sina mood za kurecord, so let's meet in the next video. Yeah, nawapenda sana. Boss Mtoto here from Ukunda DR.